Wapangaji wa nyumba za TBA wamekuwa wakiomba ubora wa huduma kwenye nyumba ambazo wanaishi. Sasa ili tuweze kuwapa ubora huo, ni lazima walipe kodi, tutumie kodi hiyo kuboresha majengo na kutoa huduma hizo ambazo wanaziomba. Kwa hiyo ulipaji wa kodi ni wajibu. Wajibu wa serikali itaendelea kufanya kila aina ya jitihada kujenga makazi bora kwa watumishi. Lakini wale watumishi ambao mnapata fursa ya kukaa kwenye nyumba za TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, kulipa kodi ni wajibu. Mkilipa kodi mnatupa uwezo wa kuhakikisha majengo haya na nyumba hizi zinazidi kuwa bora, zinazidi kuwa makazi bora kwa wale ambao wanakaa kwenye hizi nyumba.
Jengo hili ambalo nimekwisha lizindua ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza hiki ambacho kiko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. TBA sasa hivi ninapendezwa na namna ambavyo inaenda. Mwenyekiti na bodi niwapongeze, mtendaji mkuu wa TBA na management niwapongeze. Mimi pongezi zangu huwa haziendi hivi hivi. Ukiona nawapongeza kweli nimeridhika kwamba TBA inaenda kwenye mwelekeo sahihi. Nimependezwa na ubora wa ujenzi wa jengo ambao nimelizindua. Lakini nipongeze teknolojia ambayo mnaitumia. Hiyo mnaita kitasa janja, ambacho kama kodi hailipwi, ukitoka wakati unaingia inabidi upige TBA muelewane hiyo kodi inalipwa lini ili waweze kuruhusu uingie ndani. Hiyo ndo teknolojia, kutumia teknolojia iweze kutusaidia. Hizi fedha ambazo tunazipata kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi ni fedha za Watanzania, na watumishi wa umma wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wale wachache ambao wanakaidi, basi tuwape fursa waende kwenye kupanga kwenye huko mtaani ambako nyumba ziko nyingi, madalali wako nyingi, wanawasubiri. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TBA, hili jambo bado naendelea kuelekeza, mwachukulie hatua wapangaji ambao hawalipi kodi bila kuangalia hadhi yake wala sura yake wala nini. Lazima wote walipe kodi. Na katika uwekezaji nizungumzia hata taasisi ndani ya serikali mkiwemo TBA, Watumishi Housing, National Housing. Dimandi kubwa hii pia ni fursa kwenye upande wa sekta binafsi. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais katika mkakati wa serikali ya awamu ya sita ya kupunguza utegemezi wa taasisi za serikali kutegemea ruzuku. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na nimshukuru kwa maelekezo haya kwa sababu kwa upande wa TBA tayari tumeshalikamilisha. Tumebadilisha sheria ya kuiwezesha TBA iweze kuingia joint venture na sekta binafsi katika kujenga makazi bora kwa ajili ya Watanzania.